Fedha za kununua mazao, kila kitu kipo.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu katika shamba letu la Kilimi. Mheshimiwa Rais, shamba hili kwanza tumelipa jina kwamba ni Samia Block Farm na sababu ni moja. Hii ndio shamba la kwanza la serikali linalotumia teknolojia ya pivot na ndio shamba la kwanza ambalo lina modern technology katika mifumo ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, kabla sijamkaribisha mtaalamu kuongea, nitaka nitumie nafasi hii kushukuru watu wawili ama watatu. Wa kwanza, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Anthony Mavunde. Namshukuru sana kwa kipindi ambacho tumekuwa naye wizarani. Moja ya jukumu ambalo ilikuwa kila wakati namsukuma kuja kutembelea yako mashamba manne, ili ni mojawapo, na leo nilimwambia awepo na yeye yupo hapa, kwa hiyo namshukuru sana. La pili, naomba nimshukuru ndugu yangu Aweso. Mheshimiwa Rais, namshukuru Aweso kwa sababu ya jambo moja. Historically Nzega tulikuwa tunakunywa maji kutoka bwawa hili la Kilimi na baadaye bwawa la Uchama. Kabla ya Kashishi, baada ya kisima kile cha maji ya kunywa, lakini maji ya kawaida tulikuwa tunatumia hapa wakati imefungwa pampu katika bwawa la Uchama. Sasa baada ya maji ya Ziwa Victoria kuja, eneo hili likabaki halina matumizi. Kwa hiyo nikawaomba kutoka bonde, nikawaambia kwamba naomba tutumie bwawa la Kilimi kwa ajili ya kutengeneza shamba la uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo wakatukubalia. Kwa hiyo hapa eneo hili lina jumla ya hekta 1102. Lakini eneo la bwawa lina catchment area ya bwawa lina hekta kama 140 na hifadhi ya bwawa ni hekta 97. Kwa hiyo eneo linalofaa kwa ajili ya umwagiliaji ni hekta karibu 860 na kitu, ambazo tumeanza kudevelop phase 1 kwa value ya 6 kama 2 billion shilling ni hekta 400, ambazo hizi leo ambazo utazindua pivot 7 ambayo ni phase 1. Phase 2 zitakuja pivot 7 zingine ambazo watakuonyesha wataalamu katika mchoro huu. Kwa hili shamba lote litakuwa na pivot system ambazo zitakuwa ni pivot 14 na litakuwa linafanya uzalishaji wa mbegu kwa kipindi cha mwaka mzima. Aina hii ya shamba, Mungu akikujalia siku nyingine ikitokea safari za Arusha, tutakupeleka shamba letu lililoko wilaya ya Arumeru ambalo na lenyewe sasa hivi linaendelezwa. Lakini la mwisho, naomba niwashukuru vijana wa ProAgro. Mheshimiwa Rais, tulitake risk tukawapa vijana wa Kitanzania wadogo kabisa ambao wako hapa na nitapenda uwaone wamedeliver hii project, na tumewapa project ya Arusha na tumewapa project ya Msimba. Lakini vile vile nimshukuru ndugu yangu Mwigulu, baada ya budget kupita hazina mpaka watuletee fedha kuna ka process. Kwa hiyo walitupa ruhusa sisi ya kukaa na taasisi za fedha. Kwa hiyo nishukuru Benki ya Mkombozi, na wenyewe sijui kama wapo hapa, walikubali kuwa finance contractor. Wakati contractor ana raise certificate, tunapeleka hazina kupata fedha, tunalipa ili kazi zisisimame, ziweze kuendelea. Mahitaji yetu ya mbegu ni tani 120,000. Kama nchi sasa hivi mashamba ya serikali na ya private sector bila importation ni tani kama 40,000 na kitu. Tukiweka na importation tunafika tani 70,000 na tani 60,000, lakini ulitupa maelekezo 2025 tufikie 75% ya mahitaji na 2030 kama nchi tuweze kupata kujitosheleza. Kwa kuwa Mwigulu yuko hapa, mashamba yale ambayo yako chini ya TR, kuna shamba tumeliomba liko Ruvuma, na mwaka huu walitupa kwa mwaka mmoja, lakini tumeshalisafisha, tunataka tuanze kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo kuna mashamba tumeomba tuweze kupewa. As a country tunahitaji jumla ya hekta 300,000 ili nchi hii mpaka mwaka 2030 isiwe na problem ya mbegu. Sasa hivi tuna kama hekta za ASA ni 17,000 na za TARI ni 17,000, jumla ni kama hekta 34,000. Kwa hiyo we are just 10%. Na nawaambia wakuu wa mikoa hapa kwamba kama wana mapori watupe. Naomba nimkaribishe mtaalamu huyu ndio wa ProAgro, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Kwa heshima na taadhima, naomba nikupe taarifa fupi ya mradi niliopewa na serikali yako, na kwa moyo nyenyekevu tulipokea mradi huu mwaka huu Na tuko karibu 75% kuhakikisha kukamilisha mradi huu. Na shamba hili ambalo tupo ni shamba la Kilimi. Vitu vikubwa vitatu ambavyo tunavifanya ili kuhakikisha kwamba teknolojia ya pivot inafanikiwa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya survey, tunafanya utafiti kwenye shamba kuweza kujua shamba lina ukubwa gani, lina miinuko kwa kuangalia contours na mabonde. Cha pili tunaangalia maji, chanzo vya maji. Je, kuna mabwawa ya asili? Kama hakuna, kuna mito, au kama hakuna tunafanyaje? Tunachimba visima. Lakini pia tunashukuru serikali yako kwamba ulituwezesha na tumeweza, kuna baadhi ya mashamba kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kama la Msimba au la Arusha tunatumia kuchimba visima. Lakini shamba hili la Kilimi kama ulivyoona lina ukubwa wa bwawa kama alivyotaja ukubwa wake, lakini maji tunayotumia pale ni zaidi tu ya lita milioni 60 kwa ajili ya kuirrigate hekta 400. Na kama unavyoona stage ya pili tunayofanya ni kufanya usanifu. So kampuni ya Pro Agro Global tuna wataalam 80% na 20% tumewatumia kutoka nje ya nchi, ambapo tuna teknolojia ya kudevelop hii mifumo ya umwagiliaji. So tunatoa michoro, mfano kama nyuma yako unavyoona, hii ni pivot namba 1 ambayo ndio inaonyeshea hapo. Hii pivot ina cover ukubwa wa hekta 40. Hii pivot ni iko station, ni iko fixed, haiwezi kutembea. Lakini kuna nyingine ulivyokuwa unaingia getini iko hapa. Hizi ni pivot ambazo ni towable, unaweza kutoa pointi moja ukaileta pointi nyingine. So kwenye mfumo huu ili kuweza kupata eneo ambalo linaweza kukaa hii mifumo, hizi mashine zisianguke, lazima kuwe kuna 10% mpaka 20% ya miinuko, tunaongeza zile altitudes. Kwa hiyo ni kidogo ni taaluma, lakini kwa vijana wa Tanzania ambapo umetuwezesha tumeweza kujifanya na tumeweza kufikia malengo. Kwa hiyo pia cha pili tunachokifanya, kwa sababu bwawa lilikuwa ni la asili, tumefunga mitambo ya kuzalisha, ya kutoa maji. Kuna pampu, kuna karibu horsepower 75 pampu kubwa, ziko pampu 5 ambazo zinatoa maji kuanzia kwenye chanzo cha maji kilomita mpaka 7. Hizi pivot ya mwisho iko juu, iko hapa chini kama ulivyopita juu kule, maji kote yanafika, yanatumiwa kutoka hii point iliyoko hapa. Kwa hiyo inaweza kusambaza maji upande wote huu. Lakini chingine cha tatu tunaangalia source of power. Hii inatumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru serikali kupitia TANESCO waliweza kutusambazia nguzo za umeme 3 HT lines, ambapo sisi tukaweka transformer na kuweza kuhakikisha kwamba tunafua umeme kwa ajili ya kuweza kurani mifumo hii. Mifumo hii ni self propelled system, inatembea yenyewe, haitoi sauti kama unavyoiona nyuma, lakini ni inakuwa inaendeshwa ni kama kompyuta. Kompyuta unakuwa una configure kwa ajili ya kuweza kuendesha. Lakini teknolojia, kwa sababu 20% tunaipata nje ya nchi kwa ajili ya manunuzi, sisi kama Watanzania tumeweza kuhakikisha kwamba tumepata vijana wengi ambao wamepata ajira kutokana na mradi wako huu, lakini pia tunawapa mafunzo kwamba sasa kuwe kuna sustainability ya mradi. Baada ya mradi kuisha, hata miaka mitatu minne tu, tuna Watanzania vijana kama mimi wengi ambao wanaweza kurani mifumo hii. Kwa hiyo ndani kama utavyoona nyuma, kama Mheshimiwa Rais utapendezwa, utaona baadhi ya vijana ambao pia wanatokea maeneo haya wameshaanza kujua jinsi ya kufunga hizi system, na wengine wameshaanza jinsi ya kuizima na kuwasha. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi cha muda wa kama mwaka au miaka miwili tutakuwa na vijana wengi, na tusitegemee kutoka nje kwamba wanaweza kurani mifumo hii. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa, hiyo ni taarifa yangu fupi, lakini pia kukujazia, ninaishukuru serikali kupitia wewe Mheshimiwa Rais, umeweza kutuamini vijana. Ni vijana wadogo, na kweli unavyojua changamoto sisi vijana, ukitupa pesa tunakuwa tuna mambo mengi, lakini tumepata malezi makubwa kutoka Wizara ya Kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Mheshimiwa Mndola, mkurugenzi wa taasisi ya ASA. Wamekaa na sisi, wametufunza kwamba jinsi gani ya kwenda. Then tukatengeneza modo na benki ya uchumi Commercial Bank, jinsi fedha zako zinavotoka tunapeleka certificate, wanatu advance. Kwa hiyo ndio maana unaona miradi yako yote hii haijaweza kusimama. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaomba tusichoke vijana, tunaweza na tutafanya kazi hii kwa weledi. Asante sana. Asante.
Mheshimiwa Rais, karibu. Shikamoo. Karibu sana kwa wakala wa mbegu. Hizi ni mbegu ambazo tunazalisha. Tuko tofauti kidogo na private sector. Private sector wanaenda kwenye product kama mbili au tatu zenye value.
Kubwa. Sisi tunazalisha product 62. Mbegu zote ambazo mkulima anatakiwa kuwa nazo ambazo zimezalishwa na watafiti wa TARI, sisi tuna jukumu la kuzizalisha kwa wingi. Mheshimiwa, jana nilikusikia ukiyataja mashamba 16, tayari umeshayaelewa, lakini hayatoshi. Hayatoshi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunahitaji kuongeza tufike hekta 250,000 ili tuweze kuwa sustainable kwenye chakula. Lakini tunashukuru, niombe kazi kubwa inayofanywa na wakala, bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, inafanyika na vijana wa darasa la 7 na ambao wengine ni vibarua. Kwa hiyo wamenyanyua taasisi for 4 years mpaka hapa ilipofika, lakini bahati mbaya hawaajiri kwa sababu wengine darasa la 7, lakini wana skills za hali ya juu. Sasa wale, Mheshimiwa Rais, kama mama naomba wasaidiwe. Lakini la pili, kuna ambao walikuwa na ajira za muda ambazo wale tumefanya nao kazi sana, lakini bahati mbaya walivyoingia kwenye interview hawakupita wote. Wale Mheshimiwa Rais ndio mafanikio ya ASA tunayoona mpaka leo. Wanafanya kazi usiku na mchana na wana hofu ya kuipoteza kazi. Tunawalipa mishahara wa vibarua wa mashambani, lakini wamefanya big transformation. Mimi hilo mama likikubalika nitakushukuru sana. Lakini la mwisho tunaomba tukupe zawadi kwa sababu Mwenge ameshasema Mheshimiwa Waziri, sisi zawadi yetu ni mbegu na tunajua mbegu itazaa miaka. Kwa hiyo tumetenga mbegu ya mpunga kilo 100, mbegu ya alizeti kilo 100 na mbegu za mahindi kilo 100. Mama, tunaomba wakapande ili waendelee kustawi. Asante sana.
Na mimi hapa hapa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama mkoa, na wakabidhi hizi mbegu mkazigawe kwa wakulima.
Amen.
Sawa. Haya, asante sana. Kwa hiyo mtazibeba mtakwenda kugawa mnavyoona inafaa. Haya. Asante, nashukuru.
Tunafurahi na ndugu zetu, sisi kujituma ndo tunu yetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 18 mwezi wa 10 2023. Makofi mengi. Tanzania oye! Samia oye! Kilimo oye! Kilimo oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana.
Tumeweka jiwe la msingi leo, lakini yale makubwa ya msingi ya shamba tayari yalishafanyika na yamefanyika kwa jitihada zenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ninalowaomba wafanyakazi, bodi na wengine wote wakandarasi, najua wakandarasi mkimaliza kazi yenu mtaondoka zenu, lakini mashamba haya yako mengi, mtapewa na mengine na mengine, muende mkatufanyie mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyakazi shambani, meneja mradi ameniambia changamoto zenu na tunakwenda kuzifanyia kazi. Tutarudisha majibu stahiki. Tutarudisha majibu stahiki. Lakini niwatakie kila laheri, niwatakie mchape kazi sana ili shamba hili na mashamba mengine ya mbegu yazalishe. Ikifika 2030 tuwe tumejitosheleza kwa mbegu. Tuendane na ile ajenda yetu ya 1030 kwamba ikifika ya 2030 kilimo kichangie kwa 10% kwenye pato la taifa. Mategemeo yetu ni nyinyi na wengine walioko kwenye mashamba. Asanteni sana. Asante.